Vodacom, kazi ni kwako.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeshtushwa na kusikitishwa kwa taarifa zinazolituhumu jeshi letu kuhusu unyanyasaji wa kijinsia unaodaiwa kufanywa na wanajeshi wetu kwa wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi letu chini ya Umoja wa Mataifa limekuwa likitekeleza majukumu ya ulinzi wa amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo takribani miaka 3 sasa. Katika muda ambao jeshi limekuwa nchini Kongo hapakuwepo na tuhuma kama hizo. Aidha, jeshi letu limetekeleza na limeendelea kutekeleza majukumu kama hayo katika nchi mbalimbali duniani, kama vile limeweza kutekeleza majukumu kama hayo Msumbiji, Liberia, visiwa vya Komoro kule Anjuan, na sasa linatekeleza Lebanon, Sudani katika jimbo la Darfur na sehemu nyingi kama hizo. Katika kutekeleza majukumu hayo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeyatekeleza kwa nidhamu na weledi wa hali ya juu. Jeshi letu limekuwa moja ya majeshi mengi yanayofanya vizuri na kutoa mchango mkubwa katika ulinzi wa amani katika nchi ambazo limetekeleza majukumu hayo. Hivi karibuni kumezuka tuhuma nchini Kongo kuhusu wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kuwanyanyasa kijinsia wananchi wa Kongo. Kimsingi, jeshi letu haliwezi kupuuzia taarifa hizo. Hivyo limeanza kuchukua hatua za kiuchunguzi ili kubaini ukweli wa tuhuma hizo, ingawa rekodi za majukumu ya ulinzi wa amani zilizokwisha fanywa na jeshi letu sehemu mbalimbali zinaonyesha kuwa hakukuwa na tuhuma kama hizo. Kufuatia tuhuma hizo, jeshi letu kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa linafanya uchunguzi wa kina ili kujiridhisha na ukweli wake. Jeshi letu halitasita kuchukua hatua kali kwa watakaobainika katika tuhuma hizo. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania bado lipo imara na linaendelea kutekeleza majukumu yake nchini Kongo kwa kufuata sheria na taratibu za Umoja wa Mataifa.